Unanipata?
Ndio.
Wasiokuwa na subira,
Wale ambao hawako patient kabisa, subra hawana kabisa.
ehe, hutaka pesa kwa haraka, na wenye subira pesa huwataka.
Ehe. Ndio. Ala.
Yani nasema impatient people are attracted to money while money is attracted to patient people.
Ndio. I love it, I love it, I love it.
Unaipata?
Naipata kwa mpigo zaidi. Yaani ikiwa una haraka mingi sana, pesa
Ehe. Shida yako kwa ni pesa tu. Shida yako ni pesa.
Pesa nayo inakuchenga kweli, inakuchenga kwa sababu unaifukuza kweli kweli.
Unaifukuza kwa haraka.
Inakuchenga. Unajaribu kuweka hapa, sijui zilikuwa zinaitwa nini zile kuku zilikuja hapo watu wakawa wanasema kweli zile kweli zile.
Kweli ile kweli.
Kweli zimekuja, unakimbia kule mbio mbio, pesa inakutoka, unaambiwa
Unasikia biashara ya bodaboda sasa ndio imeshika.
mbio kwa bodaboda, unaambiwa
Unasikia sasa ni nguruwe inachomwa.
mbio kwa nguruwe. Tulia.
Tulia.
Pesa inamtaka yule mwenye hekima, mwenye subra, ametulia na ana calculate moves zake zote.
Kabisa. Kabisa.
Akiona watu wanakimbia kule kwa kwanza, anajiuliza maswali, anasema
Anatulia, watu kama kila mtu amekimbilia kweli.
ndio
Je, kuna mtu anauza kreti za mayai ya kweli?
basi kabisa, hapo anakutana na pesa hapo tena kwa mpigo zaidi.
Ya anaendea mayai. Anaendea hapo. Ehe.
Kuwa mjanja, kuwa na subra, pesa itakuwa attracted kwako.
Ehe.
Lakini ukiwa na moto, ukiwa na haraka na purukusheni na kukimbilia na kudandia kila kitu, unakuta kwamba pesa nayo pia inakukwepa.
Ehe. Inakwepa. Unapata kila mtu amenunua pikipiki yake, kila mtu anapiga biashara yake bodaboda, na yeye anaanza kujiuliza kabisa, kama kila mtu yuko kwa pikipiki, basi wacha mimi nisimamie spare parts za, nitafute spare parts za pikipiki.
Ndio, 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 pikipiki kabisa, anaingia ndani tibim, tena kwa mpigo zaidi.
Ndio. Kwa spare parts. So hao wote wenye mapikipiki sasa wanakuja kwake kwa mpango nzima spare parts kabisa.
Ndio, spare parts, unakuta kwamba anaishi vizuri zaidi, pesa inamfuata.
Anaona kama kila mtu ameingia kwa mjengo, asubuhi kila mtu anamkia mjengo, anaamua basi we mimi sitaamka, wale watu wa mjengo najua watachapa kazi na watachoka, wacha nipeleke uji huko.
Ndio, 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 ndio kabisa. Sasa yeye hajengi, lakini anapeleka uji,
Anapeleka uji pale kwa mjengo.
anawauzia wote wale wa kujenga pale.
Unastukia anaona kabisa kuna mtu wa uji pale, anashangaa watu uji bila chapati inakuwa ni tabu sana.
Ndio, ndio, ndio,
So ni strategy tu na kuangalia kuwa mimi nitaingia aje, mimi nitafanya aje.
yes, ndio, ndio.
Baridi laliwa Mwakideu jamani. Najaribu kujifanya nasikia naingia mpaka kwa logi Mungu moja. Hapa Kawangware bila bibi.
Tuko live Kawangware, msikilizaji, inakuwa tamu tena sana.
Kauli ya siku ndio hiyo.
Kauli ya siku ndio kuwa na subra na pesa itakuandama.
Tutakuwa naye msanii Masauti atakuwa naipiga live hapa Kawangware.
Alafu tutakuwa naye pia msanii Bensoul live hapa Kawangware.
Itakuwa ni show moja ya kilo, usicheze mbali, unga robo.
Mahali popote ulipo pale, ukitaka kutuona live unaingia katika mitandao yote ya kijamii. Tuko live kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye Instagram.
Ehe. Okay.
Unatupata pale, hashtag ikiwa ni MileleConcertFriday.